Nilichosimamia mimi na nilichokiomba mimi, Engineer Hersi Ali Said na viongozi wenzake warudi kutuletea watu. Basi watu, yani watu washuke. Basi ni hicho tu. Na sijafuta kauli yangu na naendelea kumuomba rais wa klabu yangu, rudi mzigoni, lete watu. Hata players tuliosajili ni wachezaji wazuri kweli kweli. Changamoto ni moja tu hapo, environment. Unajua engineer akienda kusajili mchezaji, mtu akakutana naye physical, ana detail nyingi za environment yetu ambayo inaweza kumsaidia huyu mchezaji aweze kushiriki. Yaani ana detail nyingi kwamba huyu anaweza kuwa na mafanikio makubwa, anaweza kuwa mzuri akiwa anacheza ligi fulani na akaweza kuwa mzuri kucheza ligi ya Tanzania, kwa sababu anajua environment nyingi za Tanzania. Na hiyo ndiyo direction ambayo mimi niliiomba kwa engineer. Ukienda straight mtu kamfata, maana yake unajua vitu gani vya kuconsider. Kwa hiyo watu waelewe hapo, kupendekeza mtu na kupendekeza nafasi ni elimu ndogo kwenye football. Sasa watu kwa sababu huwa wasikilizi kuelewa, wanasikiliza kubishana, ndio maana wameanzisha kubishana. Lakini nilichokilenga ni technical bench waendelee kupendekeza position, viongozi walete watu, sio technical bench walete watu.
Katika hatua nyingine, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga ALLY Kamwe amezungumzia juu ya hali ya wachezaji ambao walikuwa wanakabiliwa na majeraha.
Kwanza leo mchezaji Prince Dube, mchezaji Shadrack Boka, mchezaji Edmund John, mchezaji okay, hawa watatu wanaanza leo gym session. Washatoka kwenye chumba cha daktari, wanakwenda kuanza gym session kwa ajili ya kuangalia majeraha aliyopata na fitness kuisogeza kabla timu haijaanza mazoezi ya pamoja. Mchezaji Ibrahim Bacca na yeye ataanza gym siku za hivi karibuni, bado yeye yupo chumba cha daktari na Depu pia yupo chumba cha daktari. Lakini hawa watatu wanaweza kutangulia kupona mapema. Unajua issue ya majeraha labda watu hawana labda uelewa mkubwa. Kwanza hakuna mchezaji anapenda kuingia uwanjani akapate majeruhi. Hakuna huyo mchezaji. Lakini namba mbili, hata taasisi hizi tunafanya kila linalowezekana mchezaji asipate majeruhi uwanjani. Sasa jeraha sometimes anaweza kutengeneza mchezaji kwa kugongana mwenzie kiwanjani, kutengeneza mchezaji, mazingira yako mengi kupata injury. Kwa hiyo hatuombei itokee, na kama club tunafanya jitihada kubwa kwenye matibabu yao yaweze kuwa matibabu ya haraka, waweze kurudi kiwanjani.